Bila kupepesa macho pale kuna figisu figisu Alikiba amefanyiwa. Hicho sio kitu kizuri sana. Hata ningekuwa ni mimi ningeondoka, nisingefanya show. Mfalme wa mziki wetu wa Bongo Flava ni King Alikiba. Sijawahi kusikia Alikiba amesusia na kuondoka jukwani moja kwa moja, na sio tabia yake.
Labda kitu gani huwa kinazuia kwenye matukio Diamond na Alikiba kuto kuonana kabisa? Yaani wanaweza kawa wanaonana lakini kwenye kupeana mikono ni issue.
Ya, hiyo ni issue kwa sababu hata mimi mwenyewe binafsi siwezi kukupa mkono wangu bila siwezi yani kukupa mkono wangu kirahisi rahisi, kwa sababu kuna mambo ya kuibiana nyota. Unaweza ukachukua nyota yangu ukaitembelea.
Hebu nipate jibu lako hapa bwana. Kumekuwa na maneno mengi kwamba kati ya Diamond na Alikiba yupi amekamatia namba moja, kwamba huyu ndiye ameubeba muziki wetu wa Tanzania, ndiye amekamata namba moja kuanzia wasanii wa kike mpaka wa kiume amewafunika yeye.
Kiukweli kabisa hilo bila kupinga, bila ubishi, bila unafiki, Diamond Platnumz number one. Ni number one kwa sababu mziki wetu ameupeleka another level, yaani ameupeleka mbali, ameupeleka mziki kimataifa na amewaaminisha vijana wengi kwamba tunaweza, tukipambana hapa hapa tunaweza kufika mbali, kwa sababu ukifanya research vizuri, ukafanya utafiti, utagundua kwamba Diamond amefanya show za kimataifa zaidi kuliko msanii yoyote ule wa ndani.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTVTanzania ni kwamba leo nimekuja kupiga story na mtu mrefu kama mnavyomuona mbele yako, lakini pia nadhani wengi huwa mnamuona kwenye mitandao na wengine huwa mnatoa comment kwamba mwamba afanyike kama kivutio cha taifa letu Tanzania, kwa sababu sijawahi kuona mtu mrefu kama huyu ambaye unamuona hapa. Tunakwenda kupiga naye story ndani ya PTVTanzania, lakini jambo kubwa ni kuhusu mwanamuziki Alikiba ambaye inasemekana kwamba mwamba ameisusia show huko Zanzibar kwenye tuzo za Trace Award, au sio? Wengi mmeona namna wasanii mbalimbali waliohudhuria pale akiwemo Diamond Platnumz, Harmonize, Zuchu, Nandy, Billnass na wengine wengi kutoka Kenya, Nigeria. Tumemwona pale Rema, lakini pia host alikuwa ni D'Banj, mtu mrefu kawa kawa
Kama kawaida, mambo vipi?
na kuona.
Ya, nipo kama kawaida, nimetulia, karibu sana. Ya.
Harakati zinasemaje mkuu?
Harakati tunapambana, Mungu ni mwema, japo jua kali Dar es Salaam, lakini mapambano yanaendelea.
Ile jua kali sana.
Ya, jua kali ndio maana sasa hivi unashauriwa sana unywe maji mengi. Maji mengi kutokana na hali ya hewa na jinsi ilivyo. Ya.
Nimeona hapo napiga maji bwana.
Yeah, kidogo nashushia koo. Bana, koo lenyewe naliona hili. Koo kubwa sana, kwa hiyo lazima nipige maji lita zangu 4, 4.5 kwa siku, maisha yanaendelea.
We. Kwa hiyo kwa siku napiga lita 4 za maji.
Ya, kwa siku, kwa urefu wangu na uzito wangu na pia lita 4.5 za maji. Ya.
Hivi una uzito kiasi gani?
Mimi la kilo 110. Ya, 110.
Kilo 110.
Ndio.
Jamani, nimesikia huko mwamba ana kilo 110.
Kwa kitaalamu zaidi na kiafya zaidi, wajua maji yanasaidia sana mwilini. Watu wengi hawajui na watu wengi ni wavivu sana wa kunywa maji. Na washauri wa Tanzania wanywe maji kwa wingi, kwa sababu maji yanasaidia, yanafanya damu inatembea vizuri mwilini na vile vile kuna kazi mbalimbali ambayo maji yanafanya mwilini. Sasa kwa upande wangu mimi, kutokana na uzito wangu ni lazima ninywe hiyo lita 4.5 kila siku.
Okay.
Ya, kila siku.
Sawa. Natamani tuende moja kwa moja tuzungumze kuhusu tukio ambalo limetokea ama limehappen pale Zanzibar kwenye tuzo za Trace Award. Tumeona wasanii mbalimbali wameperform, lakini kwa upande wa mwanamuziki Alikiba kumekuwa na maswali mengi sana kwamba kwa nini Alikiba hajaperform kwenye tuzo za Trace Award. Umeonaje hiyo?
Kiukweli mimi nimefuatilia jana hizo tuzo za Trace Award. Wasanii mbalimbali wamehudhuria, wasanii wakubwa, kwa ile ilikuwa ni international. So vitu vingi vi happen na wasanii wengi walipendeza na walifanya vizuri.
Lakini kwa tukio la Alikiba kiukweli, kiuhalisia mimi binafsi limeniumiza sana.
Limekuumiza kwa namna zipi?
Limeniumiza kwa ukubwa kwa sababu Alikiba kwa sisi hapa Tanzania na sio Tanzania tu, East Africa, yule ndo kingi wetu katika mziki wa Bongo Flava. Alikiba ndo the king, yani ni mfalme wa mziki huo. Sasa kwa jinsi mimi ninavyofahamu Alikiba na kazi zake, ni msanii ambaye anajitambua, ni msanii mkubwa na ni msanii mwenye nidhamu sana. So sifikirii kama yeye binafsi anaweza kususia kupiga show bila kupepesa macho. Pale kuna figisu figisu Alikiba amefanyiwa. Hicho sio kitu kizuri sana. Hata ningekuwa ni mimi ningeondoka, nisingefanya show. Ushapotezea muda, mtu unatoka Kings Music unakwenda unajiandaa, unafika Zanzibar, alafu watu wanakuletea mambo ya ujanja ujanja. Kwa hiyo kiukweli, kiuhalisia sio jambo zuri walichomfanyia. Kwa hiyo Trace Music walichomfanyia Alikiba sio kitu kizuri. Na Alikiba, hakuna mtu asiyejua uwezo wa Alikiba, hakuna mtu asiyejua nidhamu ya Alikiba toka anaanza muziki mpaka sasa hivi, hakuna mtu asiyejua brandi kubwa ya King Alikiba. Kwa hiyo sasa walichokifanya Trace, wanahisi kama wamemharibia, lakini Alikiba ataendelea kuwa mfalme wa music East Africa, ataendelea kuwa msanii mkubwa East Africa, hakuna kama yeye.
Lakini Alikiba bado hajaweka wazi sababu ambazo zimepelekea ama zimechangia yeye kuondoka, yani kutopanda jukwani na kupiga show kama walivyo perform wakina Diamond Platnumz, Harmonize, Rema, wakina Yemi Alade, Zuchu na wasanii wengine.
Ya Alikiba hajaweka wazi na hawezi kuongea kwa sasa hivi, lakini sisi mashabiki zake sisi tunamuongelea, tunasema kwamba walichomfanyia sio kitu kizuri, na tuna uhakika kabisa Alikiba ameonewa, amefanyiwa kitu kibaya. Na mimi tu nimtie moyo Alikiba King, wewe ni mfalme wa muziki wetu wa Tanzania na Afrika Mashariki. Hakuna msanii anayekuweza kivyovyote vile, hakuna msanii anayemuweza sio kwenye kuimba, sio kwenye kila kitu. Kwa hiyo Alikiba ni msanii ambaye anajitambua na anajisimamia mwenyewe, na uzuri Alikiba pia hana njaa. Kwa hiyo hana njaa, hawezi kubembeleza show, hawezi kuamua kwamba nipige show hivi na hivi. Sasa Alikiba ni msanii mkubwa sana. Yeah, ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo hilo jukwaa ambalo wamemfanyia hayo mambo, kiukweli wanahisi wamemwangusha, hataweza kuanguka. Hataweza kuanguka. Alikiba na mashabiki wengi sana, na sisi tunampenda sana. Yeah.
Umezungumza kwamba hakuna mfalme kwenye muziki wa Bongo Flava zaidi ya Alikiba, na imani kabisa kuna baadhi ya watu wengine ama mashabiki wengine wanaweza kawa wanakupinga mtu mrefu unachozungumza kwamba mfalme wa Alikiba, yani tu kwamba mfalme wa muziki wa Bongo Flava ni Alikiba.
Ndio. Yeah, hii ni swala ambalo liko wazi. Mfalme wa mziki wetu wa Bongo Flava ni King Alikiba. Kwa uimbaji, wasanii ambao wanaimba ule mziki ambao ni wenyewe kabisa halisia, unaona na sauti, Alikiba ni namba moja. Kwanza jamaa anaimba live, anaimba kila aina ya style, kila mziki anaujua. So yani kiukweli ana kipaji na Mungu amemjalia, kwa sababu mimi toka nimeanza kumfuatilia Alikiba toka kwenye Cinderella mpaka leo, Alikiba hajawahi kutoa ngoma mbovu, hajawahi kushuka. Yani ngoma zake zinaiti zinaiti zinaiti, hajawahi kutoa ngoma mbaya, na anazidi kwenda juu kwa sababu ya status yake, na status yake na brand yake ni kubwa sana. Yeah.
Ina maana tangu mfahamu Alikiba mpaka sasa hivi bado hajawahi kudrop kwamba labda ile nafasi yake ikachukuliwa na mtu mwingine.
Hajawahi kushuka, hajawahi kushuka, na hata kama akishuka bado sijaona msanii wa kuja kuziba pengo la Alikiba. Alikiba ni mmoja tu bro, Alikiba ni mmoja tu East Africa, hakuna Alikiba mwingine. Kwa hiyo hao wengine watakaokuja wanakuja kwa njia zao zingine, wanajitafuta kivyao, lakini Alikiba ni mmoja tu. Yeah.
Wengi wametoa maoni kwamba Alikiba labda alikuwa anahofia uwepo wa Diamond Platnumz kwa sababu wale ni watu ni mahasimu kama Simba na Yanga, yani wanavyokutana basi kila mtu anakuwa anamhofia mwenzake.
Hiyo sio sababu, kwa sababu ni mara ngapi ameperform. Mbona waliitwa na chama chetu cha CCM waliitwa Dodoma, walikwenda wakaimba, Diamond aliperform, Alikiba aliperform, basi angesusia hata show ya Dodoma. Lakini hizo ni figisu tu za Trace. Nafikiri hiyo hai make sense kwamba ni kwa sababu ya Diamond. Diamond ni Mtanzania, ni msanii kama wasanii wengine, so sidhani kama Diamond, Alikiba anaweza kumuogopa Diamond kwamba pande kwa sababu ya Diamond Platnumz. Hizo ni habari ambazo zinatengenezwa na watu ili kuwagombanisha Alikiba na Diamond, lakini Alikiba na Diamond ni watu ambao wanafanya vizuri na pia wanaongea vizuri. Yes.
Diamond kama vile amepiga show, Alikiba hajapiga show. Kama wote wawili wangeperform, yupi ambaye show yake ingebamba zaidi?
Nafikiri show zao zote zingekuwa ni kubwa, zote zingebamba. Diamond ingebamba. Unajua utofauti wa Diamond na Alikiba, Alikiba ni natural artist, alafu Diamond ni mfanyabiashara. Yule Diamond ni mfanyabiashara wa music, kwa anajua mambo ya marketing, mambo ya nini, kila kitu anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo utofauti lazima uwepo.
Au ngoja tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Wengi wanatamani kufahamu utofauti wa Diamond na Alikiba. Utofauti wa hawa wawili ni nini?
Utofauti nafikiri ni ubunifu.
Ikitokea Diamond na Alikiba wamefanya kolabo, inaweza ikawa ni kolabo ya aina gani?
I say hiyo itakuwa ni collab ya international, yani ya kimataifa. Itakuwa ni collab kubwa sana. Ndio maana mpaka leo Diamond na Alikiba hawajawahi kufanya nyimbo. Kwa sababu na imani siku wakifanya nyimbo yao itasimamisha dunia. Itakuwa ni kubwa sana kwa sababu Diamond ni mbunifu, Diamond ni mjanja, Alikiba pia ana uwezo mkubwa wa kuimba. Umeona? Alikiba ana uwezo mkubwa wa kuimba, Diamond ana uwezo mkubwa wa kucheza, kuimba, kucheza. So nafikiri ngoma itakuwa ni kubwa sana. Yeah, kubwa sana.
Nani anaweza kafunika mwenzake?
Kwenye upande wa kufunika nafikiri asilimia 60 kwa 40, ila sitaki kusema nani 60 nani 40. Tubakie hapo.
Au sio? Kwamba Diamond na Alikiba wakifanya ngoma, hakuna ngoma, yani ni kwamba kwa mfano Diamond na Alikiba wakifanya ngoma ya pamoja, hakuna atakayemfunika mwenzake.
Fanya ngoma. Ndio. Yaani kiuhalisia wote wataua. Wote wataua. Na sasa kwenye kufunika hapo ni comment za mashabiki.
Watoe hapo chini.
Watatoa comment zao kwa sababu tunamjua Diamond ni mnyama, ni simba kweli kweli. Anaka masiara kwenye kazi zake. Kwa hiyo akiamua kuwekeza nguvu kwenye music, anawekeza nguvu kweli kweli. Kwa hiyo hana masiara kabisa. Kwa hiyo tunamfahamu Diamond akiamua. Na Alikiba naye akiamua kuimba anaonyesha ule ufalume wake kwamba yeye ni mfalme, yeye ni king. Yeah.
Kati ya Diamond na Alikiba, yupi ambaye anatakiwa ajishushe ili akazungumze na mwenzake kuhusu kufanya ngoma ya pamoja?
Sasa
Kiuhalisia
kiuhalisia hayo ni mambo ya management, lakini mambo ya uongozi, lakini kila msanii ana, mimi nafikiri Diamond na Alikiba wanaongea sana.
na mambo ya uongozi sasa.
Sisi hatujui, lakini mimi na imani wanaongea, wanachati, wanapanga kufanya ngoma, lakini binafsi nafikiri ni mambo ya uongozi, kwa sababu hapo unaongelea vitu vingi, unaongelea mambo ya pesa, unaongelea brand za wasanii. Yeah.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo wanachat kabisa.
Yeah, mimi naweka kabisa wanachat, wanaongea. Ni watu
Kwamba oya ni aje?
waniaje kama fresh tu, yani wanachat fresh tu. Mambo vipi fresh. Umeona hao mangedere hao wanatusema sema. Kwa hiyo sisi mashabiki yani tuko kama mangedere manyani, yani hatueleweki. Umeona?
Au sio? Nasikia bwana sema yule mwamba anazingua yule.
Mashabiki. Kabisa yani wanachat hivyo, mshikaji vipi fresh, umeona comment mtandaoni huko yani umeona mbwa tu wanazingua hao. Ngoja walale njaa wapige pige maneno, mwisho wa siku sisi maisha yanakuendelea. Kwa hiyo wanaongea fresh, ila sisi huko ndo tunaona kama vile tunawatengenezea bifu ionekane kama ni Simba na Yanga fulani hivi. Lakini mimi naamini wasanii wote wanaongea, wote wanaongea, hata Harmonize wote wanaongea. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda kitu gani huwa kinazuia kwenye matukio Diamond na Alikiba kuto kuonana kabisa? Yaani wanaweza kawa wanaonana lakini kwenye kupeana mikono ni issue.
Yeah, hiyo ni issue kwa sababu hata mimi binafsi, mimi mwenyewe binafsi siwezi kukupa mkono wangu bila siwezi yani kukupa mkono wangu kirahisi rahisi kwa sababu kuna mambo ya kuibiana nyota, unaweza ukachukua nyota yangu ukaitembelea. Hayo mambo yapo. Kwa hiyo kibinadamu na kibiashara hiyo haijakaa vizuri. Alafu kitu kingine kutokuonana ni kutokana na brand zao. Kumwona Diamond sio rahisi na vile vile kumwona Alikiba sio rahisi. Kwa hiyo naishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu, kipindi cha kongamano la CCM Dodoma waliweza kuwakutanisha wasanii wote, Alikiba, Diamond, Harmonize na wasanii wote mbalimbali walikuwepo pale.
Okay. Hebu nipate jibu lako hapa bwana. Kumekuwa na maneno mengi kwamba kati ya Diamond na Alikiba yupi amekamatia namba moja, kwamba huyu ndiye ameubeba muziki wetu wa Tanzania, ndiye amekamata namba moja kuanzia wasanii wa kike mpaka wa kiume amewafunika yeye.
Kiukweli kabisa hilo bila kupinga, bila ubishi, bila unafiki, Diamond Platnumz number one. Ni number one kwa sababu mziki wetu ameupeleka another level, yaani ameupeleka mbali, ameupeleka mziki kimataifa na amewaaminisha vijana wengi kwamba tunaweza, tukipambana hapa hapa tunaweza kufika mbali, kwa sababu ukifanya research vizuri, ukafanya utafiti, utagundua kwamba Diamond amefanya show za kimataifa zaidi kuliko msanii yoyote ule wa ndani.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.